Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Anaweza nikaongea ukadhani kwamba natabasamu, lakini katika moyo wangu kuna hisia za majonzi na masikitiko makubwa sana mara tu baada ya kuweza kupokea taarifa ya kumuhusu Harmonize. Nadhani bado hujajua lolote kuhusiana na Harmonize na tukio ambalo limeweza kujitokeza kwa siku hii ya leo. Tafadhali zaidi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kujua tukio kubwa ambalo linasikitisha kwa upande wa Harmonize limeweza kujitokeza huko nchini Nigeria, kwa sababu wote tunajua kwamba Harmonize yupo Nigeria kwa sasa. Kikubwa tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kupitia hapa Bill Media. Ebana, mfuatiliaji wa Bill Media, toka hapo awali kwamba tuliweza kutambua kwamba uwepo wa Koffi Olomide katika upande wa Wasafi, lakini pia tukatambua uwepo wa Awilo Longomba katika upande wa Konde Gang. Sasa alipokuja Koffi Olomide hakuna matatizo yote ambayo yaliweza kujitokeza, lakini mara tu baada ya kuweza kuja Awilo Longomba kwa upande wa Harmonize, kuna jambo zito ambalo limeweza kutokeza kwa upande wa Harmonize. Na ikumbuke kwamba kwa siku ya leo, siku ya jana of course, Harmonize aliweza kufunga safari na kuelekea nchini Nigeria, na mpaka hivi anavyoongea basi ni kwamba Harmonize yupo pale Nigeria. Lakini huko Nigeria kuna kitu ambacho kimeweza kujitokeza, kitu ambacho kinasikitisha, ni kitu ambacho kinahuzunisha, lakini pia unaweza ukalia kama wewe ni fans mkubwa sana wa Harmonize. Sasa ikumbuke alipotoka Tanzania kwenda Nigeria aliweza kuondoka na timu yake. Hapa nazungumzia timu nzima ya Konde Family baadhi, lakini akiwemo H Baba, Ibra, Country Boy, lakini pia akiwemo Awilo Longomba. Sasa ishu ya kuweza kufika katika nchi ya Nigeria, Harmonize ameweza kujikuta hatiani mara tu baada ya kuweza kukutwa na baadhi ya vitu ambavyo sivyo katika jamii, yani havihitajiki katika jamii husika. Sasa tunaambiwa kwa stori za kutoka kwa watu wa karibu na Harmonize, tunaambiwa kwamba Harmonize aliweza kujibebea baadhi ya sigara ambazo yeye mwenyewe binafsi amesimama kama ambassador. Hapa nazungumzia kama balozi wa sigara ambapo kampuni si vyema sana kuweza kutaja, lakini natumaini pia mfuatiliaji wa Bill Media unatambua vyema kwamba Harmonize yupo katika kulitangaza kampuni la sigara. Sasa bahati mbaya ambayo imeweza kumkuta Harmonize kwa siku ya leo huko nchini Nigeria ni mara tu baada ya kuweza kukutwa na vipisi vya sigara katika mfuko wake. Vipisi vya sigara katika mfuko wake. Tunaambiwa kwamba utaratibu wa Nigerian people ni kwamba ni ngumu sana yani kumkuta kijana akiwa katika hali kama ile ya Harmonize alafu akawa anajihusisha na masuala ya uvutaji wa sigara. Nikiwa na maana kwamba uvutaji wa sigara kwa upande wao imekuwa ni jambo kubwa kuliko hata uvutaji wa mambo mengine, mfano mahadarati. Sasa uvutaji wa sigara ni kwamba kisheria ya watu wa Nigeria ni kwamba inaelezwa kwamba ni sumu kubwa kuliko, yani ukikutwa unavuta bangi ni afadhali kuliko ukakutwa unavuta sigara. Bana, unajua kuna nchi za watu ambazo wanajali sana afya ya raia. Kama mfano mzuri tunaweza tukachukulia kama Marekani, unaweza ukamnyanyasa mbwa then ukajikuta unaingia katika kesi kubwa sana. Lakini huko Tanzania kibongobongo unaweza kumpiga jiwe mbwa akaishia kulia zake na kukimbia zake akachechemea na vitu kama hivyo, hapo watu wakabaki wakacheka. Lakini kwa wenzetu iko hivyo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo iko huko Nigeria. Unaweza kahisi kwamba ni jambo la ajabu sana, kwa nini nakuwa hivyo, ila kwamba wanajali sana afya za raia. Sasa mara tu baada ya kuweza kumkuta Harmonize na vipisi vya sigara, situation hiyo imeweza kumpelekea Harmonize kuweza kukamatwa ama kutiwa hatiani. Na mara tu baada ya kuweza kuingia, naambia kwamba Harmonize Aliweza kuchukulia mazoea kama yuko Bongo, kwamba akawa yuko huru kabisa katika uvutaji, na ikizingatiwa kwamba yeye ni msanii, kwamba akaona kabisa kwamba ni sehemu ambayo iko vizuri. Kwa hiyo Harmonize aliamua kufanya matukio hayo hadharani pasipo kujua kwamba yanaweza kumletea matatizo mawili matatu. Sasa kwa mujibu wa jeshi la polisi la Nigeria linasema kwamba Harmonize mpaka sasa ameweza kushikiliwa, lakini waliweza kutoa dhamana kwa muda ambao wameweza kuandikishana, lakini pia wameweza kumwachia huru kwa upande fulani hivi, yani kwamba katika upande wa kazi zake, kwa maana pia tunajua kwamba Harmonize yupo nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kutengeneza albamu yake ama kumalizia albamu yake kama ambavyo ilivyo kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Harmonize katika upande wa kazi zake kaweza kuachiwa huru kabisa, lakini pia katika upande wa mambo mengine kwamba katoka katika mfumo fulani hivi wa dhamana kwa huko kibongo bongo, unaweza tukaita hivyo. Kwa hiyo issue ya Harmonize imekuwa ni gumzo sana hasa huko nchini Nigeria, kwa sababu ndiko ambako jambo ama tukio limeweza kutokea. Sasa ni mengi ambayo wengine kanasema kwamba Harmonize inabidi apunguze matumizi ya sigara hovyo, lakini pia wengine akasema Harmonize amezidi, ukiona picha zake zimezidi ama zimetapakaa mambo fulani vya kuvuta vuta masigara, bangi na vitu kama hivyo hapo. Lakini katika upande wa bangi hatuna uhakika sana, lakini kutokana na ma comment ya watu walivyodhani, the way ambavyo wali comment ni kama hivyo ambavyo nimeweza kutamkia. Lakini kuna baadhi ya wengine kwamba anasema Harmonize hakuwa na kosa lolote, kwa maana alikuwa hajui taratibu za Nigeria, kwa hivyo inapaswa aweze kuachiwa. Nikasema sio mbaya, lazima tuweze kukutana hapa kupitia Bill Media tuweze kujua kipi na kipi na lipi ni lipi, ili mradi tu katika sehemu nzuri kabisa kuandika comment. Wadau wapenzi kabisa wa Harmonize, mafansi nguli wa Harmonize, tuweze kukutana hapo then tujadili tukiwa kama mafansi. Je, kukamatwa kwa Harmonize nchini Nigeria kwa upande wako wewe, kisa sigara, unadhani kwamba ni sahihi ama sio sahihi? Basi lolote lile hapo chini, sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment. Tafadhali usisite kuandika comment zako, andika the way ambavyo wewe unaweza, hata kama utaandika makomenti 200 ni wewe. Lakini pia tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Ukifanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Alafu pia unaweza kutembelea katika mitandao yetu kijamii ukisearch tu Bill Media. Bana, mimi sina la ziada, niseme tu kwamba nakutakia muda mwema, lakini pia baraka nyingi zifike kwako, Mwenyezi Mungu akulinde. Lakini pia tuzidi kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, rais wetu, kiongozi wetu ambaye ni shujaa wa kike wa kwanza kabisa, haijawahi kutokea. Tuweze kumuunga mkono kwa kila jambo ambalo alifanya lenye haki na busara. Bana, hii ni Bill Media.